Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bana, baada ya pambano nikaona si vibaya niweze kupiga story hapa na kakaangu Mr. T-Touch, the big producer, the one and only tajiri.
Yeah. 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 The one and only. Ah! Kwa utajiri gani?
Huo huo bwana.
Niambie.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Eh.
Unaonaje ile pambano kwa mtazamo wako wewe? Jinsi Mwakinyo jinsi alivyopambana mpaka kuweza kushinda ule mkanda.
Bwana, mimi leo kwanza nimefurahi. Nimeshuhudia ngumi ambazo sijawahi kuziona.
We!
Yaani hii Mwakinyo amenisurprise.
Amekusurprise sana.
Nadhani ndo pambano lake la kwanza ambalo nimelipitisha kwa 200%. Si mia.
Wewe hujaacha hata sifuri.
Yeah. Hata sifuri. Kuna muda moto ulitembea, ukuona moto ulitembea, ukumbi ulikuwa wa moto.
Okay. Niliona. Nikasema hapa tumekuja.
Yaani kama na wewe unapigwa hivi, kumbe wanapigana. Kwa hiyo nimeenjoy sana. Yeah.
Umeenjoy sana. Okay, kama Mwakinyo ambaye mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa ubondia, una ushauri gani kwake?
Yeah.
Kwa sababu kila siku yeye hajawahi kushindwa. Yeye kila siku anakuwa ana upgrade. Una jambo gani kubwa la kumshauri?
Mimi kiukweli nakwambia ukweli, ubondia unahitaji discipline. Discipline ya mazoezi, vyakula unavyokula, kuzingatia time, muda wa kulala, muda wa kuamka, especially mazoezi. So hivi ni vitu ambavyo watu wengine wanaweza kupoteza kwa sababu hawana hiyo discipline. Ukishakuwa na discipline, lazima matokeo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo mimi ninachomshauri aongeze tu discipline, yani discipline isipungue, sifa zisijae, bichwa lisivimbe, vitu vinatakiwa vifanyike kila siku.
Okay.
Yeah.
Tunaona watu maarufu ni wachache sana ambao wamehudhuria katika hili pambano, lakini wewe umekuwa the big support kuweza kuhudhuria hapa.
Yeah.
Changamoto nadhani ni nini wasanii kuweza kusupport pia kwenye game ya ubondia, naweza nikasema, ila wengi wanajazana sana kwenye mipira kule Yanga na Simba nini.
Sasa sisi wengine ni wakeleketwa wa ngumi. Zamani mimi nilikuwa sipendagi ngumi sana. Umeona wanangu hao wote, yaani hao wanatoka mbali kuja kuangalia ngumi. Kwa hiyo sisi ni wakeleketwa Mbeya moja kutoka Chunya mpaka Dar es Salaam. Fikiria gharama ngapi zimetumika. Tunalala 5 star hotel.
We! Haikuwa rahisi kufika.
Haikuwa rahisi kufika hapa. Yeah.
Maproducer wengi wanafanya vizuri sana kwenye game na tunaona sasa hivi game letu tunaenda kuwa international.
Yeah. Yeah.
Mmoja kati ya producer ambaye anafanya naye vizuri ni Sokiz pia.
Yeah. Yeah.
Wewe kama producer, je, kuna project ambayo kubwa ambayo tunaitegemea pia ya tofauti na maproducer wengine hapa Tanzania?
Yeah. Sio kubwa, nyingi. Moto utawaka.
Moto sawa.
Moto utawaka. Sio kubwa, nyingi. Na moja hilo nikilitoa panasambaratika.
Okay, maisha hiyo.
Yeah. Imeisha hiyo.
Okay.
Bana, leo ukumbi ulikuwa utoshi. By the way, tumekuja kwa ngumi kwanza. Mambo ya mziki leo niache kidogo. Acha nikajilimbwase.
Mbasha.